Kutoka kwa afisi ya naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mabera inaashiria kuwa wasichana sita pekee ndio waliokeketwa mwaka huu na wasichana 73 waliookolewa kutokana na ukeketaji huo. Kupungua kwa visa vya ukeketaji huko Kuria umechangiwa na juhudi za uhamasisho mara kwa mara zilizowekwa na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali katika vita dhidi ya tabia hiyo iliyopitwa na wakati. Mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la Micontrap, Benta Odhiambo, ambaye alikuwa akizungumzia wakati wa kampeni ya kupinga ukeketaji katika kaunti ndogo ya Ntimaru, alisema kupunguzwa kwa visa vya ukeketaji katika eneo la Kuria ni ishara kwamba mikakati iliyowekwa na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali inazaa matunda.
Walikeketa, lakini haikukuwa ile kama vile ilikuwa inakuwa 8, 75, 80, 90, imerudi chini kama 65%. Na pia unajua pia serikali vile iko ndani, watu hawezi wakaweka wazi, lakini tunashukuru kwa sababu mafunzo ndio yameweza kuelimisha jamii.
Upande wetu this time round hatujakuwa na hizo sherehe, na since last time tulikuwa nayo last year, tumejaribu kumobilize na tumefundisha watu wetu, tumewasensitize on the need ya kuachana na hizi mila za ambazo zimepitwa na wakati.
Upotofu wa kukeketa msichana mdogo unaathiri maisha yake na tena unaathiri elimu yake. Pia tungeomba mashirika kama hili kwamba mnapokuja jaribu kufika sana karibu na watoto wote wawili, kwa sababu tukielimisha watoto wote wawili watajua umuhimu wa ukeketaji.
Vice has gone underground now. It doesn't mean that it's not still going on. It will go on for some time because it's a culture, and eradicating culture will take some time because it has been there for centuries. So what has worked that they have got information from the local organization called Micontrap that we support. They conduct activities that is on education on the rights of the girl child and their path of education. They educate them on the side effects and repercussions of what they are doing on the ground on circumcision.
Na kwingineko, mwendesha bodaboda alifariki papo hapo na wengine wawili kupata majeraha mabaya baada ya marehemu kugongana uso kwa uso na gari kwenye barabara ya Wote Machakos katika kaunti ndogo ya Makueni. Kulingana na polisi, walisema kuwa mwendesha bodaboda alikuwa amebeba mifuko ya tobako baada ya kugongana na gari hilo. Mwili wa marehemu ulipelekwa kwa chumba cha kuhifadhia maiti ya hospitali ya rufaa Makueni kusubiria uchunguzi. Ajali hiyo ilitokea Alhamisi mchana, sawia na taarifa ya ajali moja kwamba alipata majeraha makubwa baada ya lori mbili kugongana katika mji wa Voi, barabara kuu ya Mombasa Nairobi, na kupelekea kwa hospitali ya rufaa ya Moi kwa matibabu zaidi.
The same scene hapa tu ni mahali ambao tumeokoa watu watatu already wamekufa. The same only 20 meters distance ya 20 meters kwa hii petrol station. Kwa hivyo tunaomba kwamba kama itawezekana serikali ifanye jambo, kama ni kuweka bumps, maana wale wanakufa hapa sana sana ni neighbors wetu na tunawapoteza.
Tunawauliza wananchi wote, waendeshaji wa magari, bodaboda, wote wawe makini kwa barabara zetu.
Ndio ameumia, lakini sio mbaya. Nimekimbisha kwa hiyo hospitali Moi Referral Hospital.
Pande yangu kidogo gari ikayumba.
Wakati alikuja pande yangu ndio nikajaribu kumhepa, lakini ni kama ikashindikana.
Na mtazamaji, kwingineko, marehemu polisi mwandamizi wa Inspekta Jenerali Japheth Koome Ezekiel Gitiba Mwita amezikwa hii leo katika kijiji cha Nguku Mahando kwa Kiharaka, wadi ya Gatambwega, Kuria, kaunti ya Migori. Haya yanajiri baada ya kifo chake kutokea wiki 2 zilizopita. Katika hotuba mbalimbali na viongozi wa eneo la jamii ya Kuria na viongozi wengine walisema marehemu Gitiba Mwita alikuwa mtumishi wa umma aliyejitolea ambaye alihudumu katika sekta ya usalama kwa bidii na ipasavyo. Hata hivyo, marehemu Gitiba Mwita alikuwa msaidizi wa Inspekta Jenerali wa polisi wa vitengo vya doria mpakani. Alipatikana akiwa amepoteza fahamu nyumbani kwake katika mji wa Matuu katika kaunti ya Machakos na kutangazwa kuwa amefariki katika hospitali ya Matuu.
My love, my husband, and father to our children, Mr. Ezekiel Mwita Gitiba. I want to thank God for the days he gave us together, to thank God for the well-groomed gentleman you always have been. Thank God for the blessing you have been in the entire of our life, of our married life. I thank God because you clearly have been a unifying leader to our family ever since our dad Gitiba left. Thank God for the kind of energy he endowed in you. I want to thank God for the beautiful heart you had that touched the lives of many and almost everyone who encountered you. I thank God because he gave you focus to do quite a lot of meaningful work, both at family level and your workplace. You worked untiringly more than 12 hours daily. It's like you were working with a deadline, my love. I thank God for the work, for the counsel you gave to us, your family, and also people around you from all walks of life. You have put meaning in the lives of many, regardless of social status, tribe, and color. I thank God for seeing you rise from constable to a senior assistant inspector general in your profession. Thank God because you are the leader endowed with wisdom, integrity, commitment, dedication, and transparency, my love. I thank God because you have left me with a blessed generation.
Ni machozi kwetu kama jamii ya Wakuria kwamba tunaweza mpoteza kiongozi mkubwa huyu ambaye najua kwamba siku zake za mwisho kabla aage hii dunia alikuwa amekuja kutetea nchi ya Kenya, Tanzania, kwa sababu maofisa wenzake walikuwa wameshikwa kwenda huku. Na kwa story ambayo niliambiwa na brigadier, alipotelea Lake Victoria masaa 3 akitafuta njia, maybe angekufia hapo. Lakini tunaona wakati za safari zake za mwisho, kwa sababu anatoka katika jamii ndogo ambayo haitambuliki Kenya hii, hakuna kiongozi mkubwa ameweza kufika hapa. Wametuma PS Motari kwa sababu ni Mkuria, wakasema wewe endo wakilishe serikali kwa sababu unatoka hapo Kuria. Lazima jamii ya Wakuria tutambulikane, tuheshimiwe. Hawa ndio wakubwa tuko na wao. Tunaangalia katika serikali yote kubwa hii Kenya, tuko na PS mmoja tu. Tafadhali, kuna maelekeo tumesema hapa, kuna wenzako wako nyuma yako, washikilie venye Mwita angewashika. Kama kuna nafasi ambayo ingependa kupeana ya juu, wakilishe hao Wakuria, kwa sababu mwakilishi wao ameenda, hakuna mwenye anawakilisha hapo. Ningeongea.
Lakini umati wa watu na safari ambazo maafisa wamefunga kuja hapa, wengine kwa sababu ya umbali ya wanakotoka walianza safari zao juzi, tukikumbuka kwamba siku 5 zilizopita ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mwenda zake. Watu wakiwa Christmas, familia yake ilikuwa inalia kwa vile alizaliwa tarehe 25 Disemba. Lakini wengi walijinyima raha hizo, wakasema watajumuika nasi kama askari, watajumuika nasi kama maafisa kuja kumlilia mwenzetu. Kwa hivyo, kwa niaba ya wale maafisa wadogo wadogo kama cheo changu, kwa vile wale wakubwa wakubwa watazungumziwa na mkubwa wangu, nami ningependa kujiunga nanyi kumpa mkono wa buriani na kusema pole kwa jamii. Hatuna haja kuambiwa kwamba mlikuwa mnampenda. Sisi wenyewe tumejionea kwamba mwana wenu mlikuwa mnampenda kwa dhati.
Kutambua na kuheshimu na kusema kwamba kweli Mwita alihudumu katika nchi yetu ya Kenya, na mmoja alijaribu kueleza katika eulogy vile ameweza hata kupanda madaraka kutoka kiwango cha chini mpaka mahali ameaga akiwa. Hapo ndio unajua kuwa huyo alikuwa ni mtumishi wa watu na alikuwa ni mtumishi wa serikali. Mwita tumejuana naye, mimi nikiwa mjumbe, Kama vile wengi wamesifu hapa, kama Mheshimiwa Mabonga, yeye ndiye alikuwa amesimamia pale SGB na VIP protection, na amechunga waheshimiwa sana kweli kweli. Hakuna mbunge, hakuna senator, hakuna governor ambaye angeweza kulalamika wakati Mwita alikuwa anasimamia hiyo kitengo. Ametutumikia vizuri, na anajua askari katika kikosi chake siku zote walikuwa na heshima. Nasema pole kwa familia, na nataka kumwambia ndugu Mark kwamba naona mahali mzee amefika, na wewe Mungu atakusaidia. Na ile jeshi kuu iko hapa yote ya kitaifa, mwende muangalie wale serikali tuko nao katika vitengo mbalimbali, mjaribu kutuangalia. Kama vile kila mtu amesema hapa, sisi Wakuria ni jamii ndogo kama zile jamii ndogo za Turkana tumesikia za Teso, ambapo unakuta kuna viongozi katika idara za serikali wako ngazi za juu. Kwa hivyo tunaomba pia wakati hao majenerali wakifika wafikishe huu ujumbe.
Kwa hivyo kwa Mama Sara na watoto hao, mimi nakujua vizuri sana, we ni mama ya nguvu. Nimetoka all the way kuwafariji, na mimi naombea nyinyi Mungu. Sisi tutatoka hapa, nitarudi Turkana, na unajua Turkana ni mbali. Ningekuwa hapa karibu, ningekuwa nikipita na wasalamia, najua mnaendelea namna gani. Lakini Mungu nitaombea nyinyi Mungu muishi katika imani ya kuamini kwamba Gitiba hayuko tena. Na cha maana sana katika familia ni acceptance. Naona Lieutenant Mark amekubali, ongoza kama vile babako.
Ingawa bado tunaendelea kumwona ndugu yetu hapa, na mimi nitasema kama msubati wa hii land kutoka Kegonga, ambayo ninasikia bado watu hawajaongea hapa, na nitaomba commandant ambaye ako hapa, commandant DCIO kama ako hapa, insecurity Kegonga iko juu. Pale juzi tumeona kijana amepigwa risasi na polisi. Sijui kwa nini watu hawaongei maneno kama hayo hapa. Lazima tunapoweka mwenzetu kwenda kupumzika, lazima tuongee maneno mengine ambayo yako katika land hii, ili vijana wetu wasipigwe marisasi na polisi bure bure hivi. Lazima kukuwe na amani katika Kuria yote. Viongozi lazima muongee, na tutasema na tutaendelea. Wakati tunalia, na tutalia kwa president, tutalia kwa nani, tutalia kwa nani? Ndugu yetu huyu mumeona alikuwa ni yeye peke yake yuko juu hapo kwenu. Tafutieni jamii ya Wakuria wale ambao wako hapo, inua hao polepole juu haraka haraka. Mupeleke idea yetu kwa, unajua tuko na one president, si ndio? Kwa sasa rais ni mmoja, baba ni mmoja, mbunge wa East ni moja, West ni moja, governor ni moja kwa wakati huu, na PS ni moja. Tunataka tuendelee kuongeza ongeza watu waendelee kuleta maendeleo katika Kuria land.
Na mtazamaji, hao ni viongozi mbalimbali humu nchini pamoja na maeneo ya Kuria wamekuwa wakiomboleza kwenye hafla ya maziko ya mwenda zake ambaye ni Ezekiel Gitiba ambaye amekuwa mwandamizi polisi wa Inspekta Jenerali. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha sukari cha Nzoia Alfred Kang'ati amewahakikishia wakulima wanaodai kiwanda hicho takriban shilingi milioni 272 kwamba watalipwa kabla ya tarehe 8 mwezi Januari. Katika kikao na waandishi wa habari, amesema kuwa kiwanda kinatarajiwa kupata fedha kutoka kwa Wizara ya Kilimo ambazo zitatumika kuwalipa wakulima wote. Kang'ata amesema kuwa kufikia sasa kiwanda cha Nzoia kipo katika hali nzuri, akitaja kuwa zoezi la usagaji wa miwa unaendelea ili kuzalisha zaidi sukari na kuingiza kipato kwa wakulima wa Nzoia.
Pesa iko Ministry of Agriculture. Unfortunately, hiyo pesa haikuwa ati imekuja tu ni ya Nzoia peke yake. Hiyo pesa imekuwa imewekwa pamoja, hesabu inapigwa na ile ujumbe tumeambiwa hopefully by tarehe 8 watoto wakienda shule, si hata wakulima ambao wanatupatia miwa saa hii watakuwa wamepata pesa, hata wale walileta pesa yao ya zamani, which is about 300 million. Hiyo pesa saa hii si pesa ambayo tunaongea iko kwa hewa. Treasury has released that money, iko kwa Ministry of Agriculture.
Na tunataka kuhakikishia customers wetu kwamba sukari yetu sasa bei yetu inaona Ni bei ambayo iko njema, quality ya sukari iko nzuri, na pia kwa wakulima wanaweza pia kupata sukari yetu mwaka huu mpya ambao unakuja, ili ya kwamba waweze kujiburudisha na sukari hii ambayo inapatikana. Transporters wetu ambao tuko nao ni wachache. Niliweza kutoa mwito wakati mwingine ya kwamba wakulima wetu waweze kuform cooperatives, na wale ambao kuna cooperatives tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza kupatana pamoja na kiwanda hiki.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, baadhi ya wakazi kutoka maeneo ya Mlima Kenya wamezidi kuisuta serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto, wakisema kuwa tangu kuingia madarakani mwaka 2022 hawajaona lolote likifanywa na serikali kuu, wakitaja kuwa serikali imekuwa ikikopa kwa kiasi kikubwa licha ya kufanyia kazi Wakenya. Hata hivyo, wakizungumza na wanahabari wamesema kuwa wamekerwa na kutozwa kodi zaidi, kutoa ahadi za uongo kwa wananchi wa kawaida, wakitaka gharama ya maisha kupunguzwa kutoka kwa bidhaa muhimu za kimsingi za maisha.
Serikali ianze hii kazi yake na ianze uongozi na utawala. Mimi siwezi kusema kuna chochote serikali imefanya. Kazi kubwa serikali imefanya ni kukopa na uongo na kutoa kodi, kutoza watu kodi.
Na uongo.
Hakuna kazi tunaweza kusema kwa hakika serikali imefanya hii na ile na tumeona. Haya mambo yote hakuna chochote kinacholeta, kwa sababu wanaongoza na uongo, na uongo hautatusaidia. Hatusemi si Wakenya kama sisi, lakini tunasema ni Wakenya walio na uongo. Tunasema ni Wakenya wanaongoza serikali na wanaongoza serikali iliyobeba uongo kwa mwananchi, na mwananchi anazidi kuumia.
Kweli kabisa, sisi kama watu wa Mount Kenya tunasema hata serikali imechelewa kupunguza hii gharama ya maisha. Wakenya wameumia kabisa. Watu siku hizi hata hawawezi kula chakula mara tatu kwa siku. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kutoa ushuru hiyo ambayo imeongezea kwa mafuta na bidhaa, na pia iweze kuondoa ushuru kwa mambo ya exports, na mambo zile bidhaa zote zinatumika na mkulima, ndivyo gharama ya maisha ishuke, kwa sababu saa hii gharama ya maisha iko juu sana na Wakenya hawawezi wakaweza kukimu maisha yao.
Kwingineko, wakazi wa Kihara, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu wameandamana na kulalamikia ukosefu wa huduma za matibabu katika hospitali ya Kihara Level 4, wakilalamikia ukosefu wa stima, madaktari na wa kutosha pamoja na dawa za kutosha na huduma zingine, wakisema hali hii inawaathiri vibaya kiafya kwa kukosa huduma hizi za kimsingi. Wamelalamika kuwa huwa wanafika hospitali hiyo na bila kupata matibabu ambayo yanapaswa na huduma zozote, sababu shida hizi zimekuwa kwa muda. Wengi wao wakisema kuwa wanatafuta huduma hizo katika hospitali za kibinafsi zenye ziko na bei ghali zaidi. Wakazi hao wamesema wameelezwa kuwa ukarabati unaendelezwa katika hospitali hiyo ndio unaosababisha huduma hizo kuathirika pakubwa.
Susan Njoki, mimi ni mzaliwa wa huku. Kwa hivyo mambo ya madaktari tuongezewe. This is a level 4 hospital. Haya, another case. Kuna saa hii wana renovate. Hawako serious ati juu ya renovation. Wagonjwa wanakuja, wengine wanaambiwa waende Kiambu na mama anataka kujifungua. For real, mama atatokaje hapa na uchungu hadi Kiambu? Kwa hivyo hapo hata kama wana renovate, watu angalilie. Kitu ingine, wagonjwa wakiwa admitted, hakuna chakula. Haya, stima ikirudishwa siku mbili, siku ya tatu hakuna. Kweli kunaendanga aje? Madawa hakukuangi, ikikuja tu siku mbili, another one week hakuna madawa. Kitu ingine ile ya muhimu kabisa, kwanza yenye uanga inaniumiza. Ukikuja hapa wanatumanga mtu SDA, ati kuna kipimo inatakikana sijui ya 2000. Mtu hana kazi, mtu mgonjwa, mtu hana nguvu. Level 4 hospital hizo vipimo zote inafaa iwe nazo. Kwa hivyo mimi sijafurahishwa na hiyo hosi, waangalie hiyo mambo. Wamatangi ile kitu tungemuomba ni a take serious. Juu ni ukweli huanga anakuja. Hata kama saa hii pengine atakuja. Lakini ile tatizo huanga hatatui vizuri. Juu after 2 days ama 3 days ama after 1 week ile tu mashida ilikuwa huanga tu tunaiona. Kwa hivyo tunataka akuje na afuatilie wakati, kila wakati awe anafuatilia.
Kwa jina ni Rose, Nimetoka upande ya Wangige, nimekuja juu ya shida ya mgongo. Saa hii nimeenda kwa kadi nikakuta mama mwingine akaniambia hakuna daktari. Kuna mwingine tulikuwa na yeye kutoka 6 hajapata daktari. Sasa nikaona hata nikienda kuchukua kadi hiyo haina maana. Juu saa hii niko na maumivu, hata ninataka niende nitafute hosi huko private nitengenezewe huko. Saa hii hata sina pesa ya kutosha private. Sasa ndio nilikuwa ninakuja hapa. Saa hii unapanga laini tena unaambiwa hakuna madawa.
Na mtazamaji, walimu wa shule za sekondari kaunti ya Kericho wametoa onyo kwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutoharakisha matokeo ya mtihani wa KCSE, wakitaja kuwa hawataki kuona hali iliyoshuhudiwa katika mitihani ya KCPE. Walimu hao wanahofia kuwa huenda kasoro za mitihani zilizoshuhudiwa huenda zikashuhudiwa tena, jambo ambalo wangependa kutotoa kamwe ili kutoa matokeo mazuri ya watahiniwa wa kidato cha 4 ili kuzuia taharuki iliyotokea wakati wa matokeo hayo ambapo hutolewa.
Contact. Tunataka kusema ya kwamba we want the right results. Hatutaki haraka haraka. Hata Waswahili wakasema haraka haraka haina baraka, ama namna gani? So wapeleke pole pole, wa analyze, watoe results ambayo ni ile ile ambayo mwanafunzi yeyote kama wamepata C ni C, kama ni D plus ni D plus, kama ni A ni A. Majibu ambayo kila mtu anaweza furahia na kukaribisha.
These teachers and the students, let them go to the senior second because the curriculum implementation is affected. You realize that most of these teachers are teaching humanities, Kiswahili, CRE, and then at the end of the story, they are expected to teach mathematics. So they are not able to teach them very well, because you cannot tell me somebody who is teaching CRE can be able to teach mathematics. So if we affect the curriculum of these students, we are killing the whole generation. And I would like to tell CS Machogu ya kwamba these students are not taught very well. And I would like to tell the parents here, let the government not cheat you. The students in the junior secondary school are not being taught the way that it should be.
Na mtazamaji, imekuwa muda mrefu katika ulingo wa siasa za humu nchini mwaka 2023. Je, mwaka huu umekuwa vipi kisiasa kulingana na kauli yako? Mwaka huu wa mwaka 2023 umeonekana kukumbwa na mseto wenye utata wa usio na utata katika ulingo wa kisiasa, ambapo wachambuzi wanasema unaweza kupeana kielelezo cha siasa kwa mwaka 2024 na kwa miaka ijayo. Mwezi wa Januari mwaka huu ulianza kwa kasi huku Rais William Ruto akiwa kwenye uongozi miezi minne baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Katika ujumbe wake wa mwaka mpya wa mwaka huu tarehe 1 Januari, rais aliahidi kuimarisha maendeleo, ukuaji wa ustawi wa taifa. Mercy Nzilu ametuandalia ripoti hili kuhusiana na siasa za mwaka huu, mwaka 2023.
Mwezi wa Januari mwaka wa 2023 ulianza kwa kasi huku Rais William Ruto akiwa katika uongozini miezi 4 baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Katika ujumbe wake wa mwaka wa 2023 tarehe 1 Januari, rais aliahidi kuimarisha maendeleo, ukuaji na ustawi wa taifa.
Tofauti ya kisiasa ambayo ni kawaida ya demokrasia. Wachache wetu walijaribu kutugawanya kwa mirengo ama kwa sehemu za ukabila. Mimi nataka niwaambie Wakenya, huo msingi, mimi na wenzangu hawa ambao wamechaguliwa pamoja na mimi katika sehemu mbalimbali, tutajenga juu ya hiyo msingi.
Ujumbe huo uliwekwa majaribioni wakati mrengo wa upinzani ulipotangaza maandamano kufanyika kote nchini. Kusudi lao likiwa kupinga utawala uliopo na kupanda kwa gharama ya maisha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alitangaza mnamo Machi tarehe 9 hatua kubwa ya nchi nzima ambayo ilikusudiwa kukamilika Nairobi mnamo Machi 20.
That on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. Our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date. We thank you and let the action begin.
Awamu ya kwanza ya maandamano hayo ilikumbwa na ghasia, uharibifu wa mali huku polisi wakisababisha mauaji ambayo yaliibua taharuki katika mashirika ya kimataifa. Viongozi wa serikali walikuwa na misimamo mikali dhidi ya kufanya mazungumzo yoyote na upinzani.
Wewe mzee sikia. We have no business within our government.
Viongozi wa upinzani walishambuliwa kwa vitoa machozi huku wengine wakikamatwa na hata usalama wao kuondolewa. Katika hali ya kushangaza, mnamo Aprili tarehe 2 mwaka wa 2023, Rais William Ruto alitoa nafasi ya mazungumzo ya pande mbili kwa upinzani katika mkutano na wanahabari katika Ikulu ambao ulileta mabadiliko makubwa kwa nchi baada ya wiki mbili za maandamano.
In these circumstances and in view of the recent events that led to loss of life and destruction of property in the demonstrations that have occasioned in our country for the last 2 weeks, I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations.
Mazungumzo ya maridhiano yalionekana kulegea, kwani upinzani baadaye ulisitisha maandamano dhidi ya serikali na kukubali kuingia katika mazungumzo ya uwazi wa katiba na mazungumzo na serikali kuu.
The IEBC selection panel and the future process of recruitment of its commissioners could as well be part of a conversation leading to constitutionally and legally binding proposals through a bipartisan parliamentary process. In other words, I am suggesting that the issues that have been raised by our friends on the matter of IEBC, my suggestion is that this matter can be handled in Parliament by a bipartisan parliamentary process so that we can agree on what it is they have an issue with.
Mazungumzo hayo yalishuhudiwa pande hizo mbili, serikali na upinzani, ili kuchagua watakaoongoza mazungumzo ya pande mbili licha ya kuwa na msukosuko wake. Baada ya mara ya kwanza kushindwa kuafikiana kuhusu masuala hayo, maandamano ya pili yalisitishwa mwezi Juni, huku upinzani ukituhumu serikali kwa kujitoa katika mazungumzo hayo.
We have our rights to call for demonstrations should this process not bear fruit. Should there be no meaningful engagement or response from Hon Ruto to our counter offer, we resolve to resume our demonstrations after 1 week.
Kupitia agizo kuu la kiutendaji nambari 2 la mwaka wa 2023, Rais William Ruto mnamo Oktoba alifanya mabadiliko baraza lake la mawaziri, hatua ambayo wachanganuzi wanasema ilinuiwa kudhibiti utendakazi wa mawaziri. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi pia aliteuliwa kuwa waziri wa masuala ya kigeni, huku Waziri Dr. Alfred Mutua akihamishwa hadi Wizara ya Utalii. Waziri Moses Kuria alihamishwa kwa Wizara ya Utumishi wa Umma, Waziri Aisha Jumwa akichukua nafasi akiwa katika waziri wa Biashara na Viwanda.
I want to congratulate all the teams that were involved in the dialogue process. They have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations.
Katika upinzani, Azimio inaonekana kutokuwa sawa, haswa baada ya kutolewa kwa ripoti ya NADCO. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga na Martha Karua walikataa ripoti ya kamati hiyo, wakisisitiza kuwa licha ya vyama hivyo kuwa na muungano mmoja wa Azimio, hawakubaliani na ripoti hiyo.
It has nothing to alleviate the suffering of citizens, but it offers goodies to the leadership. This is totally unacceptable. It is a fraud upon Kenyans. It should be frowned upon and totally rejected. Not debate over semantics. The stand of NARC Kenya, total rejection. But we remain an integral part of Azimio, a democratic coalition where dissenting doesn't mean disrespect. We differ with Respect.
Baadaye makundi mawili yaliundwa na kuongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Kikosi cha ripoti ya NADCO kiliwasilisha ripoti yake Disemba baada ya miezi kadhaa ya kusikiliza wadau na kujiondoa kuandika ripoti hiyo. Mnamo mwaka wa 2023 vile vile, Kenya ilishuhudiwa kuwa na mkutano wa waandishi wa habari usiku wa manane na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alishutumu serikali kwa vitisho na ulaghai kwa mwanawe. Uhuru Kenyatta aliyejawa na hasira akithubutu serikali kumjia yeye na sio familia yake au mwanawe. Huu ulikuwa mvuto usio na kifani kati ya rais mstaafu na Rais William Ruto.
This incident I leave to the lawyers because they should tell me what they want with my children. Yeah? Do they want? They've removed their security. Now I hear they want to remove their personal weapons. So what? Are they wanting to do that because they are planning something? And if they are planning something, yeah, my only plea, don't plan against my mother, don't plan against my children, plan for me.
Hatua hiyo ilirejelea taswira ya muungano wa Azimio kuwa na tofauti ndani ya vyama hivyo kutokana na kutolewa kwa ripoti la NADCO, na sasa inaashiria athari ya siasa za upinzani itakavyojiendesha mwaka wa 2024. Ni thibitisho kuwa ulingo wa siasa umekuwa na changamoto si haba na Wakenya wanatarajia kujua hatima ya kisiasa mwaka ujao. Nikiripotia runinga ya EBN, jina langu ni Masinzilo.
Na mtazamaji, ripoti hiyo inatufikisha mwisho wetu habari za sasa mwendo wa saa 1. Mwendo wa saa 3 utarejelewa na mengi zaidi na Consolata Chibalonza. Usiende mbali. Jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia usiku mwema.